Ukiota ndoto hizi basi ujue kwamba mpenzi wako au mwenza wako au mume wako au mke wako anakusaliti, yaani kumaanisha kwamba anakuwa ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa kupitia ndoto hizi nitakazowaambia hapa, hiyo ni dalili kabisa ya kuonyesha kwamba mtu wako sio mwaminifu, yaani kuna usaliti unaokuwa unaendelea. Hello, habari. Kama ni mgeni tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe kwa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Kama kwenye video zangu za nyuma ambavyo huwa naambia kwamba ulimwengu huwa unatupa taarifa kwa kupitia ishara fulani. Huwa unajaribu kuwasiliana na sisi kwa njia mbalimbali. Na njia mojawapo ambayo ulimwengu huwa unajaribu kutupa sisi taarifa, mojawapo ni ndoto. Yaani unapoota ndoto, ulimwengu kuna jinsi unakupa taarifa kwamba kuna jambo fulani linakaribia kutokea au kuna jambo fulani linaendelea kwenye maisha yako. Sema tu watu huwa tunapuuza, lakini ndoto sio jambo ambalo ni la mtu kupuuza. Kwa hiyo ulimwengu unapokuwa unatupa taarifa kuhusiana na mambo fulani, njia mojawapo inaweza kukupa taarifa kwa njia ya ndoto au ishara tu kwenye mwili wako. Kuna baadhi ya vitu vikawa kwenye mwili wako, unaona labda jicho linacheza au unashangaa unapita sehemu unasikia mwili wako unasisimka, basi ujue kabisa ulimwengu unakupa taarifa kwamba hiyo sehemu kuna kitu fulani labda sio kizuri. Kwa hiyo unapokuwa unaona dalili mbalimbali kwenye mwili wako au kwenye ndoto zako unazokuwa unaota, basi usichukulie poa, ujue kabisa ulimwengu kuna dalili, kuna taarifa unaokuwa unakupa na unatakiwa kupuuza na unatakiwa kufuatilia zaidi kujua kwamba ndoto hiyo inakuwa inamaanisha kitu gani. Sasa ndio maana leo nimeandaa somo hili mahususi kabisa kwa wale ambao utakaota hizi ndoto, kwa wewe ni mwenza wako, ni mume wako, kwa sababu mtu unapokuwa na mpenzi wako au mwenza wako au ni mume wako, mnakuwa mmeshaungana, mmekuwa ni mwili mmoja. Kwa hiyo kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye maisha yake, ulimwengu unaweza kukupa na wewe taarifa moja kwa moja. Kwa hiyo zile taarifa utazipata kwa njia kama hiyo, mojawapo ni njia ya ndoto. Haya, na ndoto hizo ambazo zitakuwa ambazo ukiziota ujue kabisa kwamba mwenza wako anakusaliti. Ndoto mojawapo ni kuota mara kwa mara kwamba unamfumania. Yaani kuota mara umemuona na mwanamke huyu, ni kwenye ndoto unakuwa umelala lakini unaota kama umemfumania mume wako. Mara kama umemuona yuko na mwanamke fulani, yaani umeingia pale labda umeanzisha fujo, umeanzisha labda mmepigana, mmefanyaje, unaota hiyo ndoto katika usingizi mzito kabisa, na mara kwa mara hiyo ndoto inakuwa inajirudia, basi ujue kabisa ulimwengu unakupa taarifa kwamba kuna usaliti unaoendelea au ambao unaanza au ambao upo muda mrefu kwenye haya mahusiano yako wewe na huyo mtu wako. Hiyo ndoto sio ya kuchukulia poa kabisa. Na ukija ukifuatilia lazima utakuta hilo swala kweli lipo. Ulimwengu linajaribu kukupa taarifa wewe kwamba hapo huyo mwanamume ni msaliti au mwanamke, kuna usaliti unaoendelea kati yenu. Hiyo ni ndoto ya kwanza ambayo ukiota mara kwa mara ujue kabisa kwamba ulimwengu unakupa taarifa kwamba huyo mpenzi wako au mume wako ni msaliti. Na ndoto nyingine ambayo ukiota ujue kabisa kwamba kuna usaliti unaoendelea ni kuota namba unayoifahamu. Yaani unaweza ukawa umelala unaanza kuota eti mfano kwenye simu ya mume wako kuna namba inaingia, na namba hiyo kama unaifahamu labda ni ya mwanamke fulani au ni ya msichana fulani unaifahamu, au ni ya mchepuko ambaye wewe ushawahi kuiona hiyo namba kwenye simu yake. Yaani hiyo ndoto inakuwa inajirudia mara kwa mara kwamba kuna namba unaiona kabisa ni ya msichana fulani, unaiona inaingia kwenye simu ya mume wako na wewe kweli umeishika ile simu na ukaiona ile namba kwenye ndoto. Lakini basi hapo ujue kabisa kwamba ulimwengu unajaribu kukupa taarifa hiyo kwamba huyo mtu wako ni msaliti, kuna usaliti unaoendelea, anakusaliti. Kwa kuota ndoto kama hii unakuwa umepata taarifa kabisa, ulimwengu unajaribu kukupa tahadhari, kukuonyesha kwamba huyo mtu ambaye uko naye ana usaliti unaoendelea. Nguvu za ulimwengu zinajaribu kuonyesha kwamba huyo mwanamume ambaye uko naye ni msaliti au kuna mtu anakusaliti kwa kuota ndoto hiyo. Hizo ndoto mbili kubwa sana ambazo ukiziota mara kwa mara ujue kabisa kwamba mtu wako anakusaliti. Unaona kabisa kuna namba unaifahamu, yani namba, yani umelala lakini unataka simu ya mume wako kuna namba inaingia, lakini unavoota ile namba yani kama unaifahamu kwamba ni ya mwanamke fulani au ni ya msichana fulani, unaijua ile namba kabisa, ni kwamba kwenye akili yako inakuja hii namba naijua ni ya msichana fulani. Basi ndoto kama hiyo sio ya kupuuza. Ni kweli kabisa kuna usaliti unaoendelea kwa huyo mwanaume wako. Chunguza na utajua. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini napenda kusisitiza, kama ni mgeni kwenye channel yetu hii ya Seven Beauty, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, na wewe kama unaniona TikTok, tafadhali usiache kunifollow kwa ajili ya kuona masomo mengine.
Mengi.